Wapendwa, tunapoangalia kweli na hizi njia mbili, unapoangalia njia ya kwenda mbinguni ndiyo njia inayofaa. Tunapoangalia njia ya kwenda motoni ni njia imejaa na kila kitu. Ya kwenda motoni hakuna ubaguzi. Ya kwenda motoni inahitaji kila kitu. Lakini ya kwenda mbinguni lazima tunyenyekee. Lazima tutubu dhambi. Lazima tuachane na dhambi ndio tupate kufaa kwa hiyo njia. Ya kwenda mbinguni haitaki mizigo mizito. Mizigo mizito hatutafaa kwa hiyo lango. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunyenyekee kwa Mungu. Tumulilie. Tumulilie. Turehemu Baba. Turehemu ndio tufae njia ya kwenda mbinguni. Kwa sababu tunapoendelea kusoma maandiko, hakika Yesu yuacha upesi sana. Yesu yuacha upesi sana. Ndio unaona wengine wanauliza, tangu tuzaliwe tunasikia Yesu anakuja. Mababu zetu walienda, hatujaona. Bado tunaona, tunaambiwa Yesu anakuja. Hata sasa nikitoka hapa nilale, mambo yangu yameisha. Kama nilikuwa nimkubali huyu Yesu, nitalala upande wake. Ndio tunaambiwa hatuna muda wa kujiesea, kwa sababu hii ulimwengu hatukai forever. Hii ulimwengu tumepewa muda wa kufanya nini? Wa kukaa. Na saa zingine tunachukulia hii neno kama mzaha. Wengine tunasikia mali naongelea, tunasema wacha ongea aende. Tumefundishwa, tunafunza, tunaendelea kufundishwa, tunaendelea kufunza, lakini bado tuko pale pale. Ndio tumefika tunaposikia kuhusu maombi, mpaka saa zingine tunajidharau. Tunaona tunapoomba ni kama Mungu hasikii. Tunatoka kanisa ya ukweli, tunaenda kutafuta watu wa nje watuombe. Tunajidharau. Tunaona hatuko pamoja na Mungu. Na ndio unaposoma John 15 verse 7. John 15 verse 7. If you abide in me and my word abide in you, ask whatever you desire, you shall receive it. Tukiwa ndani ya Yesu, neno lake liwe ndani mwetu pia, hakika tutakapoomba chochote, huyu Mungu ni mwema na ni mwaminifu, atatupatia in Jesus name. Ni sisi tuwe ndani mwake. Yaani tuwe ndani mwake. Tuwe kabisa hivi kabisa kabisa, tuchangamane na Yesu wetu. Ndio tunapomuomba chochote, hakika yeye anasikia, ni mwaminifu na atatenda in Jesus name. Yaani tumuombe kwa ukweli, tumuombe tukiwa na imani, tusiwe na wasiwasi yoyote, tusidoubt, tuende kwake kwa ujasiri. Huyu Mungu wetu mwaminifu ametenda makuu, ametutoa mbali. Mimi ninapoangalia mahali amenitoa, hakika nasema Mungu aishie milele. Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Na hata wewe ukipatiwa dakika useme jinsi vile ni mwema kwako, yale amekutendea, umbali amekutoa, tutasema mpaka sijui mwezi mzima. Wapendwa, mimi ninapoangalia huyu Mungu wetu, saa zingine unapolala unasikia ni kama hutaamuka kesho. Na unapomuita unajikuta kesho umeamuka, wewe ni mzima unatembea. Sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wako, sio kwa uwezo wangu. Unasema neema yake yatosha katika jina la Yesu. Neema ya Bwana yatosha. Tumusikilie huyu Mungu, yeye ni mwaminifu. Unaposoma katika kitabu cha Joshua, unaposoma Joshua 10:13, wapendwa, tunaposoma Unaona Joshua aliomba akaomba mpaka jua ikasimama. Hiyo ni maombi gani Joshua aliomba? Unapoangalia hiyo Joshua 10:13. Joshua aliomba mpaka jua ikasimama. Hiyo ni ombi gani aliomba? Na ni nini ile itamshinda Mungu? Utaomba ashindwe kukufanyia, nitaomba ashindwe kunifanyia. Kama Joshua anaomba mpaka jua inasimama. Ndio Waisraeli wakaendelea kupigana. Wakaweni, wakamaliza wakaweni. Ni ombi gani litamshinda huyu Yesu? Tukiweka imani yetu kwake, like Joshua anasema, I and my house. I and my house. Nitamtumikia nani? Unaona amemuomba katika chapter 10, ameona jua limefanya nini? Limesimama. Na ndio hiyo 24 huku hakika mpaka anasema sasa mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? What about me and you? Najua saa zingine tunasoma Biblia tunaona ni kama barua. Lakini ukikaa chini vizuri, usome vizuri, uwaze vizuri, tuombe Roho Mtakatifu akaweza akatufafanulia, tunaona maajabu. Na tutasonga karibu kabisa kwa Mungu. Na tutapenda, tutakuwa na appetite ya kusoma, tutakuwa na hamu ya kusoma neno, tutakuwa na hamu ya kuomba. Hatutaichukulia mzaha. Utasikia tu kama sijasoma Biblia unasikia vibaya. You feel uncomfortable. Kwa sababu unapoangalia neno liko na nguvu. Bila hili neno hatutakuwa na nguvu. Bila hili neno hatuwezi tukasimama. Tunastahili kumuomba sana na tujitolee kikamilifu. Watoto kama hawa wadogo wamekuja kwa Mungu, hakika waendelee kumuomba Mungu. Waendelee kumuomba Mungu. Watagirwa wakijua Mungu wako, na Mungu ni kila kitu, na Mungu anaweza yote, hawatasahau. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu mamangu alikuwa anatupeleka kanisa tukiwa hata wadogo, anakuja anatuamuza asubuhi kama ni wakati wa maombi, anasema amuka tukimbie maombi. Na sasa hiyo unakimbia hata na miguu tupu, unatembelea chini, hata kanguo hakuna unavalia, unavaa kale kako tu, yaani unakimbia mpaka unaomba. Mama kila jioni ndio huyo anasimama anasema tuombe. Mama yangu alikuwa anapenda hii wimbo tunaimbanga, msifu Mungu, tunaimba kwa Kikisii. Yaani alikuwa anapenda hiyo, tunaomba, tunaomba. Na kweli namshukuru huyu Mungu aliingia kwa mama akatufundisha hiyo maombi. Mahali maombi yanafanywa Mungu anajidhihirisha in Jesus name. Mungu haachi boma yenye inayomtegemea Mungu. Ile boma inayomtegemea hawezi akaiacha. Mtu yeyote anayemtegemea Mungu licha ya magumu yote hawezi akamuacha. Hawezi akamuacha katika jina la Yesu. Utaangaliwa, utadharauliwa, lakini huyu Mungu mwenye upendo anatenda miujiza. Na watu wanakuja kuangalia wanasema kweli kuna Mungu aliye hai. Yaani kitu wanataka tu be humble, tujinyenyekeze, tuachane na mambo ya dhambi. Tumefika mahali wa Kristo wenzangu, tunafanya hata jina la Yesu linadharauliwa kupitia yale matendo tunayofanya. Tunafanya mambo bila kujali. Tunakaa kama sio wa Kristo tena. Tukiwa hapa kanisani sisi ni watakatifu wa Mungu. Tukiwa pale nje wengine wanatuangalia wanatushangaa. Hata tunaweza kuongea siku mzima bila kumtaja huyo Yesu. Lakini tukiwa kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Tukiwa pale nje it is like tunamtoa Yesu tunamweka kando. Mimi naomba jioni ya leo tumwamini Mungu, tumtegemee Mungu. Tumuombe bila kikomo. To pray without ceasing. Mungu ni mwaminifu, anasikia maombi. Tusiogope. Ndio sababu Revelation 3:20 anasema amesimama mlangoni na anabisha. Yeyote yule atakayesikia sauti amfungulie. Yeye ni mwaminifu, anaingia. Anakaa pamoja naye, anakula pamoja naye, anaongea na yeye. Na unamwambia chochote kile unachohitaji. Kwa sababu hasa saa hii mahali tumefika familia, tusipomruhusu Mungu atawale familia zetu, Familia zetu haziwezi zikasimama, kwa sababu kitu shetani anachukia ni familia. Anapoona familia imesimama, anajua kuna kanisa. Sasa kitu anahitaji kumaliza ni familia. Lakini utakaposimama imara, Mungu wetu atasimama, mtetezi wetu. Tumuombe, tuwe na imani, kwa sababu bila yeye, bila imani hatutaweza. Kwa nguvu zetu hatutaweza, lakini kwa nguvu zake yote yawezekana. Ikiwa kuna mzee anasumbuliwa na mama, ikiwa kuna mama anaona mzee anamsumbua, muweke kwa Mungu. Mungu anaweza. Sio kufika kusema sasa kama mzee amenisumbua, ninaweza nikatoka niende nikakae vile nitakaa. Nitaishi bila wewe. Ninawasihi wapendwa wenzangu, Mungu anaweza. Tuwe na familia zetu, tukae pamoja. Hiyo ndio furaha ya mbingu. Mzee anayeona mama ananisumbua, sitaweza kuvumilia ukaa na yeye. Tazama Mungu, mweke kwa mikono ya Mungu, mwambie Mungu, wewe ulinibariki na huyu mama, ninapoangalia mimi sitaweza na yeye, ninakuomba utawale huyu mama. Mungu wangu nakuomba kwa sababu wewe ndio ulimbariki na yeye, sitaki kumwacha, na kuomba umbadilishe katika jina la Yesu, kwa sababu wewe unabadilisha. Kwa kusema kweli, Mungu atabadilisha katika jina la Yesu. Chibu sio ati wacha aende, wacha niende. Mungu atawale. Mungu atawale wapendwa. Kwa sababu ya masaa jioni ya leo, tunaomba Mungu wetu atutawale. Atawale familia zetu, atawale watoto wetu, atawale wazee wetu, atawale wamama, atawale mioyo yetu. Atakapotutawala itakuwa rahisi kumwomba, itakuwa rahisi kusoma neno, na sisi kubarikiwa na hiyo katika jina la Yesu. Tutasimama na ile wimbo 135. Saheri, saheri. Tuimbe sote. Saheri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu tapuni mara nyingi roho zetu zimepona, masakani tumeshinda wakati wa satamu. Saheri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliyeahidi kubariki wenye haja, huagiza tumwende tutegemee neno lake, hivyo tumweke yote wakati wa satamu. Saheri ya maombi tutazidi kuingia Tutamtafuta daima na tutakapokutana tutamwona za tamu. Ningependa sote tunyenyekee chini tukapate ombi. Mfalme Muumba mbingu na nchi, angalia Baba wetu, tena tuarudi kwako, tuanyenyekea chini ya miguu yako, tukilinua na kulisifu jina lako. Umetutendea makuu Baba, tumepata neno lako jioni ya leo. Asante kwa sababu yoyote yule anayebarikiwa ni yule anayetii sauti yako, ni yule anayefanya sawa sawa na mapenzi yako. Baba, bila wewe hatutaweza. Twahitaji nguvu kutoka kwako. Tujaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Tusamehe dhambi na makosa, tuoshe na damu ya Yesu Kristo, na ukazidi kutawala maisha yetu. Asante kwa hii kanisa ya Utawala South. Asante kwa washiriki wa hii kanisa, wakubwa kwa wadogo. Baba, wakumbuke, warehemu wote wenye wako hapa na wenye wako hapa, Mungu wangu, na kuomba ukazidi kuwatawala pia, wasamee dhambi zao na makosa. Baba mwenye upendo, ukazidi kujalia kila mmoja wherever they are, wafunike na damu ya Yesu Kristo. Baba, sote tufunike na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu bila wewe hatutaweza, hasa nyakati hizi ngumu, nyakati za mwisho. Baba, tuhitaji uwepo wako, tuhitaji uwepo wako kwa familia zetu, tuhitaji uwepo wako kwa watoto wetu. Watawale Mungu, waonekanie, wapiganie. Wengine wameingia kwa madrugs, wengine wameingia kwa anasa ya dunia hii, wengine wameingia gambling. Mungu wa mbinguni, Baba, waokoe, waokoe. Asante kwa sababu we ni mwenye huruma. Asante kwa sababu we ni mwenye upendo. Baba, tuwakulilia ukazidi kutawala familia zetu. Asante kwa wamama. Baba, onekania wamama, onekania wazee Mungu, onekania familia zetu zote Baba. Tenda miujiza Mungu, hitaji la kila mmoja jioni ya leo. Nyosha mkono Baba, yoyote yule ameingia hapa Baba, lile linalomsumbua ndani ya moyo, Mungu nakuomba umutende in Jesus name. Tenda miujiza Baba, wewe ni mwema muweza yote. Utuonekanie wiki mzima Baba, takapoendelea kukua hapa Mungu wa mbinguni, kila mmoja ukambariki, kila mmoja ukakutana na hitaji. Kuna wale wanahitaji fedha, kuna wale wanahitaji hata chakula, kuna wale wanahitaji hata school fees, kuna wale wagonjwa Mungu wanalia usiku na mchana, manyumbani, mahospitali. Hata vile tuko hivi, ienda ikawa hatuko 100% kiafya. Baba wa neema yote, tenda miujiza katika jina la Yesu. Mungu, twakuomba, twakutegemea. Wewe ndio kimbilio letu, ficho kwetu. Ukazidi kuleta upendo katika familia zetu. Na hata zile familia zenye unaona ni kama upendo umetoweka, twakuomba urudishe hiyo upendo in Jesus name. Baba, endelea kutenda miujiza. Saa hii tunapotoka Mungu, tuwakulilia uende nasi. Na kesho tukikutana hivi, tutaendelea kulinua na kulisifu jina lako kupita yote. Hata mmoja asije akakosa kwa ajili ya ufalme wako Baba. Mapenzi yako yaendelee kutendeka. Ni katika jina safi la Yesu mwombezi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa.
Naamini sisi wote tumebarikiwa, tumetoka na kakitu, hakuna mwenye hata hajatoka na kakitu hata kama ni moja. So tumemaliza na wakaribisha tena kesho, kesho kutwa hadi tutakapomaliza.
Ili tuweze kusikia yale ambayo Mungu wetu ametupangia kupitia kwa mtumishi wake. So, Elder Masaka.
Na wasalimu wana wa.